Authority.
Wahudumu wa magari hasa wale wa magari ya uchukuzi wa umma wamehimizwa kuzamia magari yanayotumia kawi na kutoka kwa yale ya magari ya zamani yanayotumia mafuta ili kusaidia kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na pia kusaidia kupunguza gharama za matumizi. Anajiri huku shinikizo la sekta ya uchukuzi kushirikiana na wanaotoa huduma za magari ya kawi, huku akitaka serikali kusaidia katika kupunguza ushuru wa gharama ya uagizaji wa magari hayo kutoka mataifa ya nje.
Public mobility companies, whether it's matatus, taxis, buses, have actually adopted EVs much faster than the general consumer space or the retail space. What does that mean? You've seen the traction where matatus are coming out there from electric charging, and we have partners already in that space. We have our customers in that space as well.
And it's our desire and our prayer that Africa and Kenya in particular will embrace the EVs to safeguard our environment and also to safeguard our nature. For the country, first of all, we'll forget about mining of oil, which brings in a lot of excavations, and of course, oil brings some climate changes because of we cut trees, trying to mine, and also air pollution.
They are very much economical. Hakuna wakati utaenda kwa duka unanunua oil, unafanya service ingine. Ile yetu ukichelewa unastukia umeharibu hata engine.
Could partner with KPLC to see how we can reduce on that, we would really appreciate. We're also looking at solar options, but maybe we've not explored on that too much, but that's also an option that could also help if we are actually having big industries that can also power our EVs via solar.
Na kama njia ya kuwalinda watoto.